Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema serikali imetoa mwongozo utakaosaidia watu wenye albinism kupata huduma za matibabu bure. Akizungumza kwa niaba ya Rais Kikwete katika maadhimisho ya 9 ya siku ya albino Tanzania, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Dr. Seif Rashid amesema chini ya mwongozo huo watu wenye albinism wataweza kuhudumiwa maradhi ya saratani, huku akisisitiza hospitali za serikali kutambua umuhimu wa mwongozo huo.
Huduma ya ugonjwa wa saratani ya ngozi haiwafikii walengwa walio wengi. Serikali imefanya utaratibu wa kusambaza mafuta yanayotumiwa na watu wenye ualbino, yani sunscreen lotion, katika hospitali za wilaya na mikoa nchini. Vile vile serikali kupitia TAMISEMI imetoa mwongozo na utoaji wa huduma za afya bure kwa watu wenye ulemavu wote wakiwemo watu wenye ualbino katika hospitali za serikali kote nchini. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wakurugenzi wote wa wilaya, miji, manispaa na majiji kuhakikisha kwamba mwongozo huo unatekelezwa kwa ukamilifu wake ili ndugu zetu hawa wapewe huduma za afya bure.
Kwa upande wake, msomaji wa risala katika maadhimisho hayo kwa niaba ya watu wenye albinism Bwana Hussein Kibinda ameitaka serikali kufanya utafiti na kubaini ukubwa wa tatizo la saratani kwa watu wenye albinism hapa nchini.
Serikali ifanye utafiti wa kubaini ukubwa wa tatizo la saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino ili kusaidia hata wadau wengine kupanga malengo na shughuli zinazolenga kupata matokeo yanayopimika. Tano, serikali itoe bima ya afya kwa watu wenye ulemavu ili kupata matokeo chanya katika kutekeleza waraka wa serikali unaotoa huduma ya afya bila malipo kwa watu wenye ulemavu.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema inakabiliwa na changamoto kubwa ya vifo vya watoto wachanga kwa sasa licha ya kupungua kutoka vifo 32 hadi kufikia vifo 26 katika vizazi hai 1000. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mganga mkuu wa serikali Dr. Donald Mbando wakati wa maadhimisho ya siku ya wakunga na wauguzi yaliyoanza kuadhimishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku maadhimisho hayo yakiwa na ujumbe usemao dunia inahitaji wakunga wenye ujuzi sasa kuliko wakati mwingine.
Changamoto iliyokuwa nayo sasa hivi ni vifo vya watoto wachanga, neonatal mortality, ambavyo hatujapiga hatua kubwa, kwani vifo vimepungua kutoka vifo 32 hadi vifo 26 kwa vizazi haya 1000 mwaka 2010, na ziko sababu ambazo nyingi mnazifahamu. Survival rate au chance ya kusurvive ya mtoto mchanga pale mama anapofariki huwa ni ndogo. Kwa hiyo vifo vya watoto wachanga viko attributed na vifo vya kina mama anapofariki baada ya kujifungua au wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tunapodhibiti hali ya kupunguza vifo vya kina mama hawa, ninaamini kwamba vifo hivi vya watoto chini ya umri wa siku 28 vinapungua.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, rais wa chama cha wakunga nchini Tanzania Fedi Mwanga amesema uhaba wa vifaa na wingi wa kina mama wanaokwenda kujifungua ni moja ya sababu inayochangia vifo vya watoto.
Lakini hilo limekuwa ni tatizo moja lingine kubwa sana. Wakina mama wanakuwa wengi wakati wa kujifungua, wengi wanakuwa hata wamelala chini. Mkunga anakuwa anazalisha wakina mama wengi sana kwa usiku mmoja. Kumefika hata wakina mama 80 kwenye hospitali nyingine hasa za mkoa wa Dar es Salaam wanajifungua kwa usiku mmoja, na idadi ya wakunga wanakuwa ni wachache sana kuwahudumia. Kwa hiyo kiwango cha huduma kinakuwa hakifikii pale ambako kinahitajika.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva na wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Kachube huko Makumbusho jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia serikali kwa kutochukua hatua za kuikarabati barabara hiyo kwa madai kwamba imekuwa na mashimo makubwa na mvua zinaponyesha maji hutuama katikati ya barabara. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamedai kuwa mkandarasi aliyetengeneza barabara ya Kachube hakuitengeneza kwa kiwango kinachostahili na hivyo kusababisha kutuama kwa maji huku magari yakipita kwa shida kutokana na kuwa na mashimo makubwa.
Sasa inatia hasira, lakini haina jinsi, sababu ndio serikali imefanya hivyo, imewapa tenda Kampuni ambayo tuielewi, mwisho wa siku anakuja kulipua, mwisho wa siku mafuriko, maafa yanakuja mtaa mzima, maji hayaendi, mitaro imeziba kabisa. Ni mkandarasi ni mbovu, hamna alichokifanya kwa ufupi, kuanzia mwanzo wa Mwananyamala mpaka Kijitonyama ni uchafu mtupu. Wanafika kipindi usiku wanaziba barabara, wanafikia mashimo. Mwisho asubuhi kija na mashimo yamefikiwa. Lakini mvua ikinyesha vurumai, mafuriko kama kawaida, barabara kama unavyoona hivi, mwandishi, hamna kilichofanyika.
Hii barabara kweli sasa hivi imeharibika, ni kwa muda wa kipindi cha mvua hiki, lakini mwanzo ilikuwa vizuri. Sasa kutokana na miundombinu ndio hivyo imeanza kuharibika. Hapa kulikuwa na mtaro wa kwenda kupitisha maji ya taka, sasa imezibaziba, inatakiwa idhibuliwe, serikali na yenyewe iangalie hali ya miundombinu yenyewe.
Kiukweli kwa miundombinu, wasimamizi kama wa maeneo haya kuanzia Mwananyamala mpaka huku kote, kiukweli yani haileti tija hata kidogo kiukweli. Barabara hata ikisema ya itengenezwe, huenda hata wakamwaga kifusi kifusi tu alafu wakajiondokea, na tunasema ya kwamba mamilioni ya pesa wamemwaga kwa ajili ya kutengeneza barabara, lakini kama zinaishia hewani tu, wasimamizi hamna kiukweli kwa serikali hii.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.